Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Utatusaidia mama yangu. Ikikatika ikamba usiache.
Husuda ziwe nyuma yake, furaha ziwe mbele yake, kwa viongozi wake wa ngazi za juu na wananchi wake wa kazi za chini. Allahumma hidina fiman hadaita, Mungu tuongoze katika njia hii ya ulimwengu kama hao uliowaongoza.
Iko hii niliwafanyia hawa watoto ni kinga, alafu ni dua, kama mlivyoona yule aliyosoma dua pale. Dua la tambiko ndio lile, unawaweka watoto wako na kuwatambika na kuwapeleka maji huku na huku, yani kuomba mizimu yote ya pande zote. Unatambika pale tayari. Ukishawatambika ile ni kinga, ambao ni mtu mwenye nia mbaya, mwenye ubaya, mwenye fitina na wale watu. Unaona, keshapewa kinga ya mila, sio chale wala sio nini, kapewa kinga na utamba kavikwa. Maana ule utamba nilioavika ni mti mkubwa, una miaka dari, hata mimi sijazaliwa. Tumewakinga, si hivyo? Tunaombea dua. Kukinga ni dua. Kama wewe nilivyokuambia mwanangu, Mungu akujalie. Anokuombea mabasi, umenipa hela mda mama, sika shilingi 100 ukanunue chumvi, au sio? Umenikuta njiani tu, sina lolote, lakini umenikuta mama, shika shilingi 100. Wewe ukafanyaje? Ukanunue chumvi mamangu. Mimi nisemeje? Na ndio nakuombea dua sasa pale moja kwa moja.
Changamoto yetu ya kwanza kama unavyoona, sehemu yetu halisia leo ilikuwa sio vizuri tukuweke mahala kwenye vumbi, lakini tunaomba uvumilie kwa hilo. Barabara yetu sio nzuri, nalo hilo liwe mikononi mwako, kwa sababu barabara inatengeneza ustaarabu kwa kila Mtanzania. Barabara yetu leo bado hatujakuwa wastaarabu, kwa sababu sije ukaona ajabu kesho wagonjwa wa kukohoa wamejaa hospitalini.
Lakini niwashukuru sana kwa dua. Najua nilivyochukua fomu hii ya kugombea nafasi hii, na siku tuliokuja kujieleza mliona vipande vya baba wale, si mchezo. Tunaongea maisha. Maisha yetu yanaanza baada ya matokeo ya kura. Kwenye kura tunafanya dabi tu, nani mshindi. Lakini maisha halisi ya sisi na watoto zetu baada ya kura. Tunataka kuiona maisha yetu miaka mitano ya tofauti na miaka mingine.
Tuishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwenye kata ya Mlali wanatupenda, wanatupa maendeleo mengi, miradi mingi ya maendeleo tumetekeleza, lakini sasa ametupa kikubwa, ametupa mtoto wenu kwa ajili ya kufanya kazi ya maendeleo. Dua ambayo imefanyika hapa ya wazee wetu na viongozi wetu wa dini inatupa nguvu ya kwenda kufanya kazi kubwa zaidi. Wametupa deni zito dadangu. Mimi nitakusumbua usiku na mchana kwa sababu nitakuwa na ujasiri, shemeji hawezi kunisumbua. Hawezi kuogopa simu yangu kwa sababu atakuwa anaona ni simu ya mdogo wako. Lakini kwa maslahi mapana ya wananchi wa kata ya Mlali. Lakini sisi tunaamini utatuwakilisha vizuri kwenye jimbo hili. Watu wakaona mfano kama ambavyo wamekuwa wakitembea Mlali wanasimuliana. Mlali kuna maendeleo mengi kuliko kata yoyote. Sasa tunataka tuwahamishe maendeleo kwenye jimbo zima la Mvomero ili Mlali iwe kitovu cha mfano cha kuigwa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.